Machache ambayo nilitaka kuwashauri na muweze kuyachukua kuyafanyia kazi. La kwanza, nataka niwashauri msichanganye malengo mnapokuwa na mifuko ya namna hii. Kwa hiyo kama mfuko huu kwanza una lengo la kusaidiana katika shida na raha, lakini pia una lengo la kujijenga kiuchumi. Haya malengo mawili yatengenezewe mikakati tofauti kwenye uendeshaji, kwa sababu mkianza tu kuchanganya mikakati hamtafika mahali popote pale, mtakwama, na nataka kusisitiza kwamba mtakwama. Kwa hiyo ili msikwame, lazima haya malengo, ndugu mwenyekiti, muyatofautishe. Hata namna ya kurun zile operation ndani ya kikundi, ikiwezekana mtengeneze committees ama management ambazo zitasimamiwa na uongozi, lakini ndio zitasimamia haya malengo mawili tofauti. Yaani msiwe mna mhasibu mmoja huyo huyo ndio anakusanya hela za msiba, alafu huyo huyo ndio inabidi atafute ama kukusanya pia hela za kujenga uchumi. Mtaanza kuvuruga kikundi chenu, kwa sababu huyo huyo siku moja atakuja kuambia nilitoa zile hela za kukuza uchumi ndio tukapeleka kwenye msiba wa fulani, na msije mkashangaa mkiambizana habari za namna hiyo. Na tuna uzoefu wa mifuko na vikundi vya namna hii. Kwa hiyo nataka niwashauri kwamba kwenye vikao vyenu hili lazima mlisimamie kwa nguvu sana. Malengo yatofautiane. Better Together inabaki na uongozi wake, lakini nataka niwashauri kwamba pale ndani muwe na section inayorun mambo ya kusaidiana katika utaratibu ambao mmeweka kusimamia, lakini pia mna section inayorun mambo ya kujenga uchumi. Hizi section mbili mkizitofautisha zitawasaidia kuendesha mambo yenu kirahisi, lakini mkizichanganya, ninajua kuna siku mtakwama na mtakimbilia tena kwetu serikalini kwamba tumekwama. Kwa hiyo nataka niwashauri kwamba msichanganye hayo malengo. Sio kwamba sisi hatuko kwenye hivi vikundi, tuko kwenye hivi vikundi mbalimbali. Kwa mfano mimi niko kwenye kikundi kimoja, tuko pale Bunju, tulikianzisha mwaka juzi. Lengo letu tuanzishe benki na tuko watu kama 70, lakini toka mwaka juzi mpaka mwaka huu tumeshakusanya kama bilioni 2.5 sisi wenyewe tukipambana. Lakini sasa hivi nakumbuka leo nimekaa napambana kuandaa katiba ya kikundi kingine ambacho na chenyewe nacho kina malengo makubwa, kinataka kuraise kama 5 billion. Kwa hiyo naona hivi vikundi vipo, lakini ni namna gani ambavyo vinaendeshwa ndio jambo ambalo lazima nyinyi muweze kuliweka sawa sawa. Nimeona hapa ndugu mwenyekiti kwamba tuna wanachama zaidi ya 400 watakao kuwa hapa kwenye kikundi chetu cha Better Together. Lakini nataka pia niwashauri kwamba katika hili eneo mnapokuwa mna kikundi cha wanachama 400, namna ya kukiendesha inataka utulivu wa kutosha. Mathalan, nitoe mfano. Wote hapa tumepita kwenye shule mbalimbali, shule ya msingi, sekondari na kadhalika. Mnapokuwa mnatengeneza vile vikundi kwa mfano vya kusaidiana, labda kwenye misiba na mambo mengine, huwa kidogo tunaepuka kuwa kwenye kikundi cha shule nzima. Yaani shuleni mlikuwa 800. Kwa hiyo tunaepuka kutengeneza kikundi cha kusaidiana cha watu 800. Ila tunatengeneza kikundi cha kusaidiana cha madarasa. Kwa nini watu tunatengeneza vikundi vya madarasa? Kwa sababu mkiwa watu 800 alafu mkaweka malengo ya kusaidiana na kwamba kila atakayepata labda msiba wa wale watu waliotajwa kwenye katiba atasaidiwa, unaweza kukuta kwa mwezi mna misiba 30. Sasa mkiwa na misiba 30, kama kweli mtapeleka milioni tatu tatu kwenye hiyo misiba, mnaweza mkapeleka milioni 90. Na hawa wanaochangia watajikuta kila wakati wanapaswa kuchangia kukacha kuna ile misiba kwa sababu mko wengi. Kwa hiyo huwa tunachofanya, lazima mfanye analysis na uchambuzi wa idadi yenu, lakini na mazingira ambayo yanaweza yakawakabili mbeleni, ili msije mkaingia kwenye riski za kudrag mfuko wenu, ama watu baadaye wakaja wakakimbia kuondoka katika mfuko kwa sababu wameona kila wakati unapaswa urudishie hela. Mtu akiangalia anaona hii.
Mwezi huu tunapaswa kama ni 10,000 10,000 napaswa kupeleka kwa ajili ya kusaidia misiba, zimefika 27 ama zimefika 20, napaswa kuchangia 200,000. Kwa hiyo mkiona mna mazingira namna hiyo ya mibanano, badala ya kurudi nyuma, kutaneni haraka ili mtengeneze flexibility na kuhakikisha kwamba mnakwenda mbele. Ninapozungumza kuhusu flexibility, nadhani mwenyekiti unanielewa. Kutengeneza shock up absorber kama ile iko kwenye gari ambayo inasaidia sasa kwamba gari ikipiga kwenye shimo inaweza ika move forward. Lakini eneo lingine ambalo nilitaka kuwasisitiza ni eneo la nidhamu na kusimamia sheria zenu. Kwenye hili eneo msiwe na mchezo. Huwa kuna tabia fulani hivi kwenye vikundi. Kikundi kinaanzishwa, kwa mfano kimejiwekea utaratibu kwamba sisi tunakutana mara moja kila baada ya miezi mitatu, na yule ambaye hatahudhuria katika kutano letu labda atapaswa kushiriki online, na kama hawezi, mmejiwekea taratibu, labda atakuwa amelipa faini ya shilingi 20,000 kwa sababu ameshindwa kabisa. Sasa mnaenda mnafanya kutano la kwanza, sheria mliitunga wenyewe, mkaipitisha wenyewe, kuna watu hawaparticipate, alafu baadaye mnaanza kutengeneza cluster, huyu ni fulani, huyu ni fulani, huyu ni fulani. Mkianza kushindwa kusimamia sheria zenu nyinyi wenyewe, manake kikundi chenu kitawashinda kuendesha mbele ya safari. Kwa hiyo sheria ni msumeno. Yale mliyosema ndiyo taratibu zetu, yamshughulikie kila mtu. Kama ni mwenyekiti yamshughulikie, kama ni katibu yamshughulikie, kama ni mtu fulani yumo mule, hata kama labda sijui ni mkuu wa wilaya yuko labda kwenye kikundi hajatekeleza, ashughulikiwe kwa ile sheria. Lakini mkianza kusema unajua huyu sasa ndio mkuu wa wilaya, huyu ni fulani, my friend, mmefika mwisho, kwa sababu mtashindwa kumanage kikundi na mtashindwa kwenda mbele. Nataka nimalizie mambo matatu ya kuwashauri. Hivi vikundi wa baadaye mnavifanya labda vya kusaidia, mtu anaweza akakopa sijui na akarudisha riba kidogo, huwa vinasaidia. Baadaye mnaweza mkaweka hayo malengo yenu. Lakini mkiwa na lengo la namna hiyo la kukifanya kuwa ni kikundi baadaye labda cha kuweka na kukopa baadaye, kama mtatafakari hivyo, ama sijui mpaka sasa hivi mmetafakari namna gani, na waomba muhakikishe ule ukwasi wenu mlioutunza hauingii katika riski, kwa sababu kuna vikundi tumewahi kuona kinapoweka ajenda ya kuweka na kukopa kikaanza kuifanya, ghafla katibu ndio anajikopesha milioni 30, mwenyekiti anajikopesha milioni 20, tunza hazina anajikopesha milioni 10, alafu baada tu ya muda fulani mnagundua zile hela haziwezi kurudi. Kwa hiyo nini tunafanya siku hizi kukomesha hii kwenye vikundi? Kwanza tunasema labda tutafanya michango katika kipindi cha miaka 3 ili tukusanye pesa. Tukishakusanya michango yetu katika kipindi cha miaka 3, tunasema baada ya miezi 36 ndio tutaanza kukopeshana. Lakini pia tunasema tukianza kukopeshana tutakukopesha kulingana na ulichangia kiasi gani. Kama umechanga milioni 20, tunasema tunaweza tukakopesha milioni 15 sasa, ili tusianze kufukuzana na wewe. Lakini mkisema ni ile ya wazi kwamba huyu fulani anaweza tu kuja kukopa hapa milioni 40, matokeo yake hamwezi mkafika, na kuna watu watakimbia na hela za vikundi na mfuko wenu utavurugika. Lakini nataka kuwashauri kuhusu professionalism. Mifuko hii inapoanzishwa, wakati fulani, ndugu mwenyekiti, watu wanasema tumtafute mhasibu. Wana watu mule ndani ni waaminifu kabisa na ni wahasibu by profession, lakini mtu huyo anakuwa ignored, alafu anatafutwa mtu wa karibu na mwenyekiti, huyu ndio mhasibu. Namna hiyo hamwezi kuendesha mfuko. Professionalism. Mnahitaji kitu fulani, kama mna mambo ya kisheria, humu mnajua mnao wanasheria. Undeni kitengo chenu cha sheria, tumieni wanasheria wenu, tumieni professionals. Mwache kwenda kuganga njaa kwa bush lawyers, kwenda kuomba ushauri wakati mna wanasheria hapo ndani, wakati mna wahasibu hapo ndani. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Na mwisho nataka niwashauri ndugu mwenyekiti, msijiwekee malengo mengi kupita kiasi. Hebu mwende hatua kwa hatua. Kama sasa hivi mnaanza na malengo mawili, kwa mfano lengo la kusaidiana kwenye matatizo na furaha, alafu labda na lengo la kujijenga kiuchumi, Haya malengo ndio mnapaswa kwenda nayo takribani kwa miaka kama 3. Msiyumbe yumbe, yani msianzishe malengo leo kuna lengo hili, kesho kutwa kuna lengo hili. Mkianza kuwa na malengo matano hamwezi kwenda mahali popote, kwa sababu mmeanza vizuri mwenyekiti, kwamba unataka kusaidiana katika shida na raha na unataka kujijenga kiuchumi. Msimame kwanza na hayo malengo, alafu mnaendelea kufanya analysis kila baada ya muda fulani. Baada ya miaka 3 ndio mnaanza kuona hivi huko kwenye kusaidiana tumeendaje, ama baada ya mwaka hivi huko kwenye malengo ya kiuchumi tumeendaje, tuboreshe nini, tufanyeje. Kama ulivyosema na umezungumza vizuri kwamba mnahakikisha kwamba mnapambana ili muepuke makosa ambayo yamekuwa yakifanywa na vikundi mbalimbali. Kwa hiyo mimi nataka niwashauri na niendelee kuwasisitiza kwamba hii itawasaidia sana mkiwa mna malengo machache na mkasimamia malengo machache. Nina uhakika mkijenga malengo machache, kikundi hiki cha Better Together, sisi wengine maisha yetu ya utumishi kama hivi ni appointment tu za rais, tuko hapa, labda kesho hatupo kabisa kwenye hizi nafasi, ama tuko mkoa mwingine kabisa. Tutafurahi kusikia kwamba siku moja nilisimama kwenye mimbari nikakishauri kikundi, baada ya miaka 2 kile kikundi kina bilioni 3, kile kikundi sasa kinajianzishia SACCOS yake ya kukopesha wananchi, kile kikundi kina mpango huu na kadhalika na kadhalika. Tunapenda vikundi hivi na Mheshimiwa Rais anapenda vikundi hivi ambao jenga uchumi wao viweze kwenda mbele pamoja. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Mkuu wa wilaya kwa nasaha zako. Kwa niaba ya wana Better Together tunayapokea yale yote ambayo umeyasema mbele yetu. Better Together, Better Together, we connect each other, si ndio? Asante, tukushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, na kisha naomba sasa nikuruhusu uendelee na majukumu mengine, alafu sisi tuendelee na ratiba iliyopo. Asante.
Kwa wale wanaopenda pombe kali, East African Spirit inajitolea kwa moyo kutoa bidhaa zinazofikia hadhi ya kimataifa. Hanson Choice Brand na Diamond Lock Gin ni bidhaa zinazoleta ladha safi na bora kwa kila tone.
Bidhaa yetu hii Hanson's Choice ni brandi yenye hadhi ya kimataifa ambayo ni rafiki kwa mtumiaji, haina harufu mbaya, haina mning'inio na ladha yake ni ya kipekee kabisa. Bidhaa zetu ni bora kabisa, viwango vya kimataifa, na ndio maana bidhaa zetu popote itakapoenda lazima mtumiaji ataikubali. Bei zetu ni rafiki kwa mtumiaji, sio bei za kumuumiza mtumiaji. Kwa hiyo ni bei ambayo Mtanzania wa hali yoyote anaweza kupata kitu kizuri kwa bei ambayo haimuumizi.
Kwa vinywaji safi na ladha bora, chagua East African Spirit kwa uzuri na ladha halisi.